Naam, waligani faji yetu wa Fety Media, ni wasaa mwingine tulivu kabisa. Tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana habari kem kem kutoka kona zote, kwenye nyanja za burudani, michezo. Basi moja kwa moja tunakuletea katika Fety Media tunakopendwa kabisa. Cha msingi tu ni wewe kuendelea kuwa na sisi bila kutuchoka, lakini pia natumai unapata habari ambayo inakufurahisha, lakini kama haikufurahishi, kuna sehemu ambayo tumekukwaza, wherever. Cha msingi drop your comment, tuambie kile kitu ambacho unapitia kutokana na habari zetu. Zinakuburudisha au zinakuburudisha, zimechukiza kivipi? So tunatendea kazi kama unavyojua mwakambia mambo mapya. So tunasikiliza comment, then make sure inakuwa ni comment inayohusiana na kazi na Fety Media. Bana, leo kuna habari kubwa kubwa mno sana ambayo nimekuletea kama kawaida hiyo. Na leo watu waniulize tena nikwambie kuna habari kubwa ambayo imenifanya mimi mwana Fety Media kuja moja kwa moja kukuletea habari hii ambayo imekuwa ikizua mambo mengi mitandaoni baada tu ya kuonekana wawili hao wakiwa katika muonekano fulani kama anataka kutoa track fulani amazing. Na ukiangalia this part of track ni kwamba ni watu wawili ambao kwa unyuma kidogo walikuwa kama hawakogo sawa kutokana na baadhi ya vitu kuingiliana, especially naweza kuzungumzia kwa upande wa mahusiano, kuchanganya huyu na yule hivi na vile. So naweza nikasema ndio kwa kitu kikubwa sana ambacho kili make some kuto misunderstanding kati yao wawili. Lakini pia leo niko na mwenzangu ndani, tutakwenda kuzungumzia swala hili kwa upande wetu sisi tulivyokuwa tumelijua before na mpaka ambapo limefikia hapa sasa. Yani how is how. Cha msingi ni wewe kwenda moja kwa moja na sisi ili mradi tupate kuelewa what we want to talk about. Make sure una subscribe na kuturn on notification ili uweze kuwa miongoni mwa watu ambao mnakuwa mnazipata habari zetu kwa haraka, lakini pia kiundani zaidi. Bana bro, mambo vipi?
Poa poa, ni aje?
Safi safi, mishe vipi?
Safi kabisa, Mungu anasaidia, tumevuka mwaka. Yeah.
Kwanza unazungumzieje Januari ya mwaka jana, Januari ya mwaka huu hapa?
Ndo kwanza tunaianza, lakini na imani Mungu atatufanya tufanye mambo makubwa, kwa sababu kadri tunavyozidi kwenda ndo ubongo unazidi kutanuka. Yeah.
Lakini pia nakwambia nyota njema huonekana muda fulani. Kwa upande wako unaonaje? Kwa upande wako wewe unaonaje huu mwaka, yani umekuja kujia vipi?
Mimi naona safi tu kwa sababu mambo yanaenda na nazidi kupokea baraka nyingi kutoka sehemu mbalimbali, ikiwepo kwa Mungu. Mungu ananizidishia baraka, ananishushia. Tunaweza kuona watu wengi wanafanya kazi yani kwa juhudi, ushaona timu zetu zinafanya vizuri huko. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana cha kumshukuru Mungu. Yeah.
Okay. Bana, kuna habari ambayo ndugu yangu tumekuja inatushare na wana Fety Media hapa ambayo inawahusu wasanii wakubwa tu hapa nchini Tanzania, na ukiangalia ni wasanii ambao wanafanya vizuri. Licha ya ukubwa wao tu ni wasanii ambao wanafanya vizuri. Kwanza kabisa, kuna utofauti gani ya ukubwa wa msanii na ufanyaji mzuri wa kazi zake? Tofauti hapo ni upi?
Yaani tofauti ya?
Unakuwa msanii mkubwa lakini unakuwa hivyo, yani msanii anayefanya mziki mzuri lakini pia ni msanii tu wa kawaida, lakini mwingine ni msanii mkubwa na anafanya mziki vizuri.
Hiyo ipo, unajua kila mtu ana upepo wake.
Nadhani ni ukubwa ndo unawabebaga sometimes inaonekana anafanya kazi nzuri au ndo mambo fulani
Yeah, pia unajua pia jina inasaidia, yani unajua ukiwa na mashabiki wengi hata ufanye vibaya, lakini kuna wale mashabiki ambao wanakukubali tu, lazima watu watakusupport ili mradi fulani asikupite. Tofauti na msanii ambaye anafanya vizuri lakini ni wa kawaida.
mdogo hajapata platform.
Yeah, hiyo inakuwa ni kipengele kwa sababu yule hajajitengenezea mashabiki, kwa hiyo anakuwa ana wapinzani. So, yani sana sana Simba na Yanga, kuna mchezaji mmoja atakuja huku mdogo, lakini lazima tu wa Simba atamkubali, japokuwa atakuwa hajui, ila wale wa Yanga watakuwa wanajua kabisa huyu hajui, lazima atetewe tu. Yeah, kwa hiyo ndio kitu kama hicho.
Okay, ninazungumzia wasanii Harmonize lakini pia Marioo. Hapa kati kidogo imetoka post ambayo inaonyesha wako pamoja. Before ya post wako pamoja, ilionekana kama Marioo ameandika pale katika Insta story kama sio post kwamba naogopa. Yaani nyimbo ambayo kidogo kwa upande wake ilikuwa imembless sana na anaipenda, ni favorite song ambayo alifanya na msanii huyo anaikubali kinoma noma. Baada ya kuachia tu hiyo, tukaona watu walikuwa wamereact vipi, tukaona kwamba wakaanza kusema kuna kitu fulani kimejitokeza, maybe Marioo ameachana na Paula, maybe mambo mengi sana yalikuwa yamezungumzika. Lakini baada tu ya kuachia teaser nyingine ya picha yao pale, kama ikiwa prepare watu kwamba wakae stay tuned kwamba kuna ngoma between Harmonize na Marioo inakuja kwa mara nyingine tena, ndipo watu walipokaa na kuona okay, this is collab ya watu wawili, ni project ya watu wawili, haihusiani na masuala ya mahusiano. Kwa nini unafikiria watu walienda moja kwa moja kwenye mahusiano ya Paula, lakini Paula na Marioo kwamba yame broke up?
Unajua ni vile jinsi unajua msanii waga anatumia akili sana, kaweka watu attention na kweli watu wameamini kitu kama hicho, au sio? Na ukizingatia kipindi cha hapa kati hatujaonaona sana ile kushosho sana ya ukaribu wao nini, unajua tofauti na kipindi cha mwanzo wakati anaanza, ushaona.
Karibu
Si kwa sababu ndo hivyo wanasema ni mjamzito, sijajua shida ni nini. Na hivyo ukizungumzia ile naogopa kwamba naogopa kuumizwa, ya kuna watu wakaunganisha humo humo ya.
wakaunganisha.
Kwa hiyo msanii ana akili nyingi sana, na kweli watu wamejaa na ngoma kweli, kabla ngoma haijatoka watu wanajua kabisa ngoma inakuja, na siku ikija ngoma itapokelewa kwa ukubwa. Ya Marioo namuona level fulani hivi atafika mbali.
Lakini pia Mwijaku ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wamezungumza sana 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 kwamba Harmonize yuko ready anytime kufanya ngoma na Marioo. Ishi kwamba Marioo anakatazwa kufanya ngoma na naniliu na Harmonize na mpenzi wake. Unazungumzia swala hili hapa, afu tumekuja kuona ngoma imekuja kutokea.
Hiyo interview sikuisikia, lakini
Ni nyuma sana.
yani kama atakuwa analeta mapenzi kwenye kazi.
What if was real? Yani what if was real kwamba okay, Marioo alikuwa labda pengine kipindi kile, unajua penzi la mwanzo lazima utii vitu fulani, mradi you have to get your kitu pale. Kwa maybe ashapata kile kitu ambacho anakihitaji, that's why ameamua okay, stop it. Huu ni mziki wangu na ndio uliofanya wewe nijue. So mimi kufanya collab maybe na Rayvanny au Harmonize isihusanisha masuala ya mapenzi, au nadhani pengine labda okay, amelizia bibie Paulo kwa Breast Thought, enda akafanye collab na Harmonize.
Kama atakuwa anamsikiza mwanamke atakuwa anakosea, kwa sababu muziki ni kazi, afu inahitajika muziki pia ni ushindani. Unajua unapokaa kimya kuna wengine wanakuja kasi, wanaweza wakaziba nafasi yako. Unajua wasanii waga kuna wengine wale wanakuja wanaziba nafasi, mtu unamsahau huyu, kaja huyu, ushaona. Sio kwamba yeye ndo alikuwa kwamba anastahili kukaa katika nafasi ile. Kuna watu wengi sana wanahitaji hiyo nafasi, na pia ni Mungu ndo amempangia. Kwa hiyo azingatie sana kazi,
Mimi nikushukuru sana.
kwa sababu yani bila kazi asingeweza kumpata huyo mwanamke, na wala asingeweza hata kumjua. Amemjua kupitia muziki, muziki ndio umempa star na mpaka wakakutana.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Hope wafuatiliaji wa Fety Media mmepata chochote kitu kuhusiana na kile kitu ambacho kinaendelea na kina make it trend sana huko mitandaoni kwa sasa hivi, watu wanafuatilia sana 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 kuhusiana na issue hiyo. Hope umepata kitu na umepata kitu cha kujifunza kwamba mahusiano yasifanye wewe ukawa yani kwa upande fulani wa kazi ukasema ah, sitaki kufanya kazi na ex wangu, mke wangu atanichukulia vibaya namna gani. So make sure tunafanya kazi upande wa kazi, lakini pia tunakuwa na love upande wa love. Kwa kila kitu na wakati wake. Fety Media.